Wapo wengi, lakini Yanga ndio
Ndio bingwa.
Bingwa.
kwa ukubwa wake yeye ndo anawabeba hawa wengine wote.
Alitaka stori ya Zena Fountain Gate Academy.
Wakati kuna Yanga pale. Taarifa kwa umma.
Ndio.
Dirisha la usajili msimu wa 2024-2025 kwa klabu za ligi kuu ya NBC, NBC Championship, First League na ligi kuu ya wanawake limefunguliwa Juni 15, 2024.
Ndio.
Shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA pamoja na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imezifungia klabu zifuatazo kusajili mpaka zitakapowalipa wachezaji wanaozidai. Wa kwanza pale Yanga, wa pili Singida Fountain Gate Football Club, wa tatu Tabora United Football Club, wa nne Biashara United Football Club, wa tano Fountain Gate Talents FC. Klabu ambayo itawalipa wahusika itaondolewa mara moja adhabu ya kufungiwa kusajili, lakini mpaka leo asubuhi ilikuwa bado kupitia mfumo wa FIFA Legal Portal hakuna taarifa ya klabu yoyote kati ya hizo zilizotajwa hapo juu iliyowalipa wahusika. Kwani nani anadai Yanga? Taarifa naona kwenye vyanzo mbalimbali ni kwamba ni Augustine Okrah.
Augustine Okrah sasa hivi bado taarifa haijatoka kutoka FIFA.
Ile ya FIFA yabaki ya Kambole.
Lazarius.
Lakini kuna tetesi kwamba Hafiz Konkoni. Kuna tetesi ya Okra
Sababu Nicky Junior, mwanahabari yule wa Ghana, anaandika hapa, Bechem United have taken Young Africans to FIFA over the inability to pay the transfer fees of Augustine Okrah. I understand it was USD 120,000, but Yanga paid only USD 20,000 for the ITC to be released. Till now they haven't paid for the rest of the USD 100,000. Also, Yanga owes Okrah part of signing on fees, salaries, and winning bonuses as well. They promise to pay Okrah. If they don't, he will take them to FIFA as well. First, Hafiz Konkoni, and now Augustine Okrah.
Mbona hela zilizolipwa ndogo kuliko zinazodaiwa?
Mtafsiri kwanza bibi yako.
Kwamba timu ya Bechem imepeleka timu ya Yanga FIFA kutokana na kushindwa kulipa ada ya uhamisho ya Augustine Okrah.
Ndio.
Na taarifa zinasema kwamba deni lilikuwa hilo ambao umetaja US dollar Lakini Yanga
120,000. Na walipa dola 20,000 pekee.
Ili ATC itolewe.
ITC.
ITC itolewe. Hadi sasa Yanga hawajailipa ile gharama iliyobakia.
Dola 100,000.
Kwa hiyo Yanga waliahidi kumlipa Augustine Okrah sehemu ya usajili wake kwa ada hiyo, mshahara na bonus za ushindi. Wasipofanya hivyo basi
Atawapeleka na FIFA.
Yaani kwenye makubaliano ilikuwa ni dola laki mbili, laki moja na ishirini.
Laki na ishirini. Akatoa 20 kwanza ili
Ilipwa dola 20,000.
Ndio.
Imebakia dola
100,000.
Laki moja.
100,000.
Taarifa hiyo.
Taarifa.
Kutoka kwenye vyanzo vya habari kule Ghana, Inasomeka hivyo.
Kabisa. Ghana.
Lakini tufanye sio Okrah. Haya mambo ya hizi timu wanadaiwa daiwa, wanafungiwa fungiwa usajili kila siku, ni kama vile anawachanganya mashabiki. Leo kwenye Sports Bando nilikuwa nawasikiza mashabiki wa Yanga wana matumaini makubwa kikosi chao kinakwenda kufanya
Usajili.
Usajili mkubwa.
usajili kwenye baadhi ya maeneo ili wakafanye makubwa zaidi msimu ujao. Mwanachama huyo ambaye ana matumaini anakutana na taarifa kwamba Yanga imefungiwa usajili na dirisha likiwa tayari limefunguliwa. Imekaaje kitaalamu, katibu?
Ni habari ambayo sio nzuri kwa mashabiki. Pengine unatamani kuona vitu kama hivyo havitokei ndani ya klabu, hasa katika kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili, kwa sababu ndizo nyakati ambazo unakwenda kuboresha kikosi chako kwa maeneo ambayo yalikuwa na udhaifu ama yalionekana kutokuwa sawa sawa, na unahitaji kuwa na maboresho ambayo yatakuwa yanakwenda moja kwa moja kwenye masuala ya kiufundi ili kuweza kutimiza mpango wa kukabiliana na changamoto ambazo zitatokea kwenye msimu unaofuata.
Ndio.
Kwa Young Africans, kwanza issue ambayo imetokea kwao, nafikiri ni issue ambayo sio mpya, ni issue ambayo ilikuwepo tangu siku kadhaa zilizopita nyuma kuhusiana na hiyo kesi ya madai ambayo yamepelekwa FIFA na kupelekea wao kufungiwa kufanya usajili kwenye klabu yao, na kilichokuwa kinatakiwa ni kuweza kuclear hilo jambo ambalo limetokea ndani ya klabu yao ili kupunguza ama kuondoa hiyo contradiction kwa mashabiki wa klabu hiyo pamoja na wanachama. Lakini wakati mwingine nafikiri ni kuweka trust pia kwa klabu kama Yanga ambayo ni klabu kubwa, of course, ikiwa kwenye issue kama hizi sio jambo zuri sana, japo kwenye masuala ya taasisi ni issue ya kawaida kuwa na madeni, sio jambo ambalo linaweza likakustua sana, kwa sababu ni taasisi kubwa, inahudumia watu wengi, ina sehemu nyingi ambazo inatakiwa kufanya kazi na vitu vingi ambavyo vinahitaji fedha. Lakini kwenye masuala ya wachezaji kufikia hatua ya kukushtaki, manake kwenye mazungumzo ya kawaida mmeshindwa kufikia mwafaka,
Ndio.
Makubaliano.
yani kati ya mchezaji na klabu kwenye mazungumzo yenu nyinyi binafsi mmeshindwa kufikia mwafaka. Kama inahusisha upande wa tatu kwa maana ya third party ambayo ni klabu pia husika ambayo alitoka mchezaji, wote watatu nyinyi mmeshindwa kufikia makubaliano ya kwamba hili tunalisolve kwa namna gani. Mnavyoshindwa kulisolve katika njia hiyo, ndio inaenda kwenye hiyo issue nyingine kwamba tunakwenda FIFA ambako wao watatoa maamuzi yao wao sio maamuzi ya kuzunguka, ni kwamba wewe hauruhusiwi tena kufanya usajili mpaka mlipe huyu kiasi cha pesa ambacho anakihitaji, utakuwa umeshamaliza hilo jambo ambalo liko mbele yenu.
FIFA. Mlipe wewe. Sio
Kwa hiyo ni issue ambazo zipo kikanuni, unatakiwa kuzitimiza ili uweze kupata hiyo room ya kusajili wachezaji wengine. Na nafikiri ni issue ambayo mara ya mwisho wakati inatoka taarifa, Yanga wenyewe walisema kwamba wamebakisha vitu vidogo tu kwenye kukamilisha kulisolve hilo swala, lakini baada ya pale haikutoka taarifa nyingine kwamba ile jambo lilikuwa solved. Maana ni kwamba kama alisema wakati ule kwamba imebakia vitu vidogo tu kwa ajili ya kumaliza lile swala, mpaka leo hii hakuna taarifa nyingine mpya ya kwamba kesi yao imeondolewa. Maanake lile jambo dogo ambalo alisema kwamba limebakia kwenye kulimalizia bado pia lijamaliziwa mpaka leo hii imefika issue hii, usajili dirisha limefunguliwa na wao hawapo kwenye sehemu ya klabu ambazo zinaruhusiwa kusajili.
Ndio. Unapata maswali mengi kwamba Yanga hawana hela.
Maswali ambayo unaweza kujiuliza kwamba
Bingwa ambaye juzi tu kupitia mdhamini wake amepewa zaidi ya bonus ya shilingi milioni 500.
ndio.
Amefika robo fainali ya ligi ya mabingwa.
Ndio. Kufika makundi kuna
Au ndio hii hasara ya bilioni 1 walioisoma kwenye mapato na matumizi ya msimu? Mkutano mkuu, unakumbuka?
Nakumbuka
Yeah.
Wanasema walipata hasara ya bilioni 1 kwenye uendeshaji.
walipata hasara ya B moja. Mi kwangu naamini kwamba ndio kitengo cha upande wa utawala, jinsi ya utekelezaji wako na unakwenda katika mlengo gani ama katika mtiririko gani.
Ndio.
Maana ukiangalia kuna vitu ambavyo Yanga wanapata hasara kutokana na wanafanya vitu ambavyo walikuwa waangalii baadaye mrejesho wake unakuja katika engo gani. Kwa mfano nyota wengi ambao wanaipeleka Yanga FIFA ni kutokana kwamba wengine wamevunjiwa mikataba, wengine kuna wanadai mishahara yao, kimkataba wameshindwa kufika katika makubaliano. Kwa mfano Augustine Okrah, ukiangalia mpaka sasa hivi kwamba kuna makubaliano yaliingia kati ya Augustine Okrah na klabu yake kwamba walipe hii fedha ya uhamisho ama ada ya uhamisho, na Yanga walikaa kitako wakazungumza na klabu wakasema kwamba tutawapa hii kwanza hii US dollar 20,000 ili tupate kwanza ile kibali, alafu baadaye tutamaliza ile 100,000 iliyobakia. Kwa hiyo kuna muda walikuwa wamepeana kwamba muda fulani tutamaliza, lakini haikuwa hivyo. Kwa nini? Kutokana kwamba Yanga utakuta katika msimu mmoja kuna vitu vingi ambavyo wanafanya timu inashiriki michuano ya kimataifa, timu si kambi, yani kuna vitu vingi ambavyo vinahitaji kutoa fedha tu.
Kinacholeta ukakasi zaidi wachezaji wote ambao wameipeleka Yanga FIFA ama CAF sijui kuwashtaki, Yanga hawajanufaika nao.
Ndio. Yeah.
Bigirimana,
Ndio.
Kabole,
Kambole, Hafiz Konkoni,
Konkoni.
Konkoni, Okrah.
anatajwa Augustine Okrah.
Yaani ukiwaangalia hawa Dumbia,
Yeah, Mamadi Doumbia.
wote hao
Na wote wanakuta mikataba yao haijamalizika.
na hawachezi.
Hawachezi. Kwa maana kama unakubaliana ama kama unavunja mkataba wanako inabidi umlipe zaidi ya kile ambacho mlikubaliana mwanzoni. Ni hasara manake.
Inawezekana kama ripoti ni hivi, Augustine alinunuliwa kwa dola 120,000. Kama ripoti hizi ndo zinavyosema.
Ndio.
Okra dola 120,000.
Na 20.
Itakuwa moja kati ya expensive signing katika siku za hivi karibuni.
Milioni 250 plus.
Ndio.
Haya, timu zichangamke, ndo rungu hilo.
Ndio maanake sasa hivi kwa ilo deni ambalo limetajwa kwa Augustine Okrah, hilo achana na deni ambalo wamevunja hicho kipengele kwenye taratibu za FIFA huko.
Wanadaiwa kama milioni 800, si ndio? Kwa maana hiyo au?
Ipi? Hii Augustine
Za FIFA sasa
Na zile nyingine
ana zingine 800. Yaani deni kubwa.
Deni kubwa.
Ndio.
Deni kubwa. Na ni deni ambalo wakati unajua kuna issue ambayo unajaribu kuiangalia hapa, maana yake ni kwamba ndio maana mwanzoni nikawa nakuuliza kwamba yani mchezaji walikubaliana walipe dola 120,000.
120,000.
20 kama ada ya uhamisho.
Umelipa dola 20,000.
20,000 imebaki.
Yaani iliyobaki ni kubwa kuliko ambayo yaani ulimpa dola 20 ili upate kibali cha huo uhamisho wa kimataifa.
Imetoka?
Imetoka,
Baada ya kukipata tu ukasizi. Maana yake ni kwamba ni trust ile, yaani ile uaminifu kwamba naenda Yanga wanaweza kalipia kibali tu nikaenda kupiga huko afu hela zangu asinipe.
Ilibaki dola,
Kuna ile trust fund ambayo mtu akiona hizo taarifa ni kama anakosa imani kwamba anaenda kufanya kazi na taasisi ya aina gani. Yaani kuna ile, yani ule uaminifu kwamba kweli tutaenda kwenye njia ambayo ni professional kweli, kwamba mimi tukikubaliana hapa kwamba napeana dola 120,000 ama 100,000 hapo tuseme dola 50,000.
20
Inawezekana akanipa dola 10,000 au 40,000 ikawa ni maelezo, kitu ambacho kwenye biashara sio jambo zuri, kwa sababu mtu anatamani kufanya kazi na sehemu ambayo kuna trust, yani ile imani na uaminifu upo kwa kiasi kikubwa. Lakini kama unafanya kazi na taasisi ambayo hauna imani nayo, ni ngumu sana kuweza kuamini na kuona kwamba nipo kwenye mikono ambayo ni salama.
Ndio.
Japo ni kesi ambayo imetokea, ndio hivyo, taarifa zinaanza kutokea kama hivi mwishoni utakapokuja kuona kwamba Okrah ameenda kushtaki kweli FIFA, maana yake itakuwa ni issue nyingine ambayo inaweza ikawa ni ngumu zaidi. Pengine kuna vitu vingine pia ambavyo mnatumia kama gharama. Yaani ukiachilia mbali ile deni ambalo liko hapa, automatically watu hawawezi kusikiliza kesi yenu hivyo hivyo. Lazima pia kutakuwa na gharama zingine ambazo zitaongezeka. Yaani zaidi ya hiyo dola 100,000 ambayo iko hapa kwenye hiyo issue.
Kwani Hafiza inatoka wapi?
Na
Anatoka Ghana.
Timu gani?
Naye alitoka hapo hapo.
Bechem. Kama Augustine Okrah.
Kuna issue ya Luc Eymael alikuwa kocha, nayo ipo kule.
Ndio. Ipo.
Bigirimana ipo. Kambole Konkoni Okra Boshozi Adamu anasema ni milioni 860
Ipo. Ipo. Ipo.
Milioni 800
na 60.
Maana unatakiwa uzilipe hizi ili uendelee na usajili.
Usajili.
Na wakati huo kwenye bajeti yako kulikuwa na deni tayari la milioni 1.
B.
Bilioni 1.
Bilioni 1.
Sawa. Utawala huu wa Rais Hersi Engineer,
Hili ni doa ambalo nalipata. Yaani kwa namna yoyote Yes, kwa namna, yani ndio maana mwanzoni nikasema kuwa na deni kwenye taasisi sio jambo ambalo linaweza kuepukika kirahisi.
lakini kuna madeni aliyakuta. Yeah.
Yaani sio jambo ambalo unaweza kusema kwamba taasisi ni clear kabisa kwenye kila kitu ambacho mnakifanya kwamba hamdaiwi na mtu yoyote.
Msikute madeni yani.
Sio jambo rahisi kwa sababu unaendesha taasisi ambayo ni kubwa, ina vitu vingi ambavyo wanavifanya kwenye kuendesha hiyo taasisi.
Taasisi.
Lakini kuna mazingira ambayo unaona kama kulikuwa na possibility pengine ya kusolve haya masuala ambayo mngeweza kuyafanya ndani yenu kiasi kwamba yasitokee mengine ambayo ni makubwa zaidi kwenye kile ambacho mnakifanya. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni issue ambayo inaenda kutia doa kwenye haya mafanikio yote ambayo ameyafanya. Hiyo ni moja kati ya sehemu ambayo inaenda kutia doa. Yaani kama ni kitambaa cheupe inakuwa tayari na doti ambayo yani inaonekana tu wazi kwamba hapo kuna shida ambayo itakuwa inatokea. Tafsiri yake ni kwamba sasa hivi sio rahisi kwenda kuona pengine kuna watu wapi ambao wataingia ndani ya timu kiwepesi namna hiyo. Wanaweza akalisoti hili na kuweka sawa kwa sababu pengine ya taratibu ambazo wenyewe wameziweka wanazikamilisha kwa kuzungumza na hawa wachezaji pamoja na hizo klabu kwa maslahi mapana ya klabu yao, lakini tayari ni doa ambalo Linaweza likawa linawatesa pia katika kipindi hicho, kwa maana ya kuharibu image na kile ambacho kizuri amekitengeneza ndani ya klabu yao.
Haya, lakini ujumbe huo pia ufike. Tumeichambua Yanga kwa sababu of course ndio timu kubwa na ndio timu ambayo itakayoshiriki ligi ya mabingwa msimu ujao. Unajaribu kutazama kikosi cha Yanga msimu huu, licha ya makubwa ambayo wameyafanya, lakini kila mtu anakubaliana kwenye hii meza kwamba wanahitaji kufanya Maboresho, na ukizingatia wapo wachezaji ambao tayari wamemaliza mikataba na washapata malisho sehemu nyingine.
maboresho.